Wanyonyeshe watoto wao, waelewe kwamba watoto watachukua tabia za wale ambao wananyonya. Na ndio maana unakutia Uislamu wetu ukaharamisha yule ambaye umenyonya naye kufunga naye ndoa. Kurithi tu torithi, lakini kufunga naye ndoa ni jambo ambalo la haramu, kwa sababu maziwa yanaathiri katika mwanadamu. Hapo mtoto kazaliwa, tunaanza kulea kuanzia siku ya kwanza mpaka kufika miaka 7. Hapa sasa hivi tunakuja zetu, kwa sababu mwanadamu ana marhala nne, marhala tatu. Ana saba ya kwanza, ana saba ya pili, ana saba ya tatu. Sayyidina Ali radhiallahu anhu anatuambia, laibu auladakum saba, chezeni na watoto wenu miaka 7, waalimuhum saba, na wafundisheni miaka 7. Alafu miaka 7 ya tatu, manake kuanzia miaka 15 kwenda juu mpaka 21 ni kipindi ambacho cha kuangalia maisha. Manake usema kuangalia maisha, unaangalia kijana huyu sasa hivi kamili wapi, dereva, mvuvi wa baharini, fundi msumari, fundi nyundo. Manake pale unamjua katika mwaka kuanzia miaka 15 kwenda mpaka 21. Sasa tunakuja maneno ya Sayyidina Ali radhiallahu anhu kwamba laibuhu au laibuhum saba, wachezesheni miaka 7. Miaka 7 hii ni miaka ya mama. Sasa tunarudi nyuma tulipoenda katika posa yetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotambia kwamba ole wenu na kwenda kutafuta mimea ya majani. Hapa sasa anaanza kufanya kazi mama. Mama anabakia na mtoto wake, mtoto wake ambaye baada ya kupata vya siku 7, kama ilikuwa nimesahau, kuna pale akizaliwa tu kuna kitu kinaitwa tahnik. Tahnik, mtoto akazaliwa, angalia katika mtaa kuna nani anasifika na ucha Mungu? Ah, fulani kwa dhana yetu ni mcha Mungu, si aibu wala fedheha, nenda mpe kokwa ya tende, sheria aitafune, kisha mtoto yule amsugulie katika mapizi yake, maanake amrambishe. Anapomrambisha tende ile, hii ni kazi ambayo kaifanya Rasulullah. Ikiwa huku neno la kwanza la ilaha illallah, chakula cha kwanza kukipata ni ucha Mungu, elewa unajipandia mtoto bora katika maisha ya baadaye. Na baadhi ya wanachuoni akotambia, baada tu ya kuweza kumfanyia tahnik, chukua kikoroa cha chumvi, msugulie katika mapenzi yake kidogo kidogo, inamsababishia kuwa na fasaha kusema, inamsababishia kuwa na meno madhubuti, inamsababishia kuwa na wepesi wa mdomo wake. Haya yote yamekuja katika sheria, katufundisha Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa hapa mtoto anapokuwa katika hadhana ya mama, mtoto anachukua tabia kuanza kusikia. Anaposikia anamsikiliza mama. Mama akiwa ana mtindo wa kuguta, mtoto akitoka nje atakuwa anaguta. Mama kama ana mtindo wa kucheka, akitoka mtoto nyumbani atakuwa na mtindo wa kucheka. Kwa vile mama ana mtindo wa kuimba, unakutia watoto wetu sasa hivi wote by Diamond. Mitano na mpita watoto nyimbo zote wanazijua. Wameenda kufundishwa hawa la al-ummu madrasa, kuna chuo kinamfundisha mtoto huyu. Sasa turudi nyuma pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotwambia wafundisheni watoto wenu mambo matatu. Hebu mpe tabia ya kumpenda Muhammad ibn Abdullah, mpe tabia kuwapenda watu wa Muhammad, mpe tabia ya kuipenda Qur'an. Mkaririe mtoto Qur'an, akitoka nje hana atakachokisoma atakachokisema isipokuwa Qur'an. Ndipo nakutia mtoto mzae Zanzibar, muhamishe mpeleke nchi za Kiarabu, atasema lugha gani? Kiarabu mali. Mtoe Arabuni mlete Zanzibar, atazungumza Kiswahili. Hachukui miezi mitatu, hafiki, atazungumza lugha ya wenyewe. Haya tayari ni majaribio yamepita kwa wenye fedha zao na limeonekana ni kweli.
Sasa mtoto unapomfundisha nyumbani tabia njema, basi tabia hizi kwanza anaanza kuzifuata za mama. Kwa hiyo unatakiwa mama kwa mtoto utakuwa na marhala saba. La kwanza unamlea mtoto kiimani. Jambo la pili unamlea mtoto kitabia njema. Jambo la tatu unamlea mtoto kimwili wake. Jambo la nne unamlea mtoto kihisia zake. Jambo la tano unamlea mtoto kiakili yake, pamoja na kumlea mtoto na jamii iliyomzunguka yote. Tabia zile zinatoka kwa mama na baba kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo anaangalia tabia. Mwangalie mtoto, ikiwa mko majirani, mwenzako kila siku anapika chakula kizuri, maana yake anakangiza. Wewe kila siku kitunguu hununui, unapika bila kitunguu hakinukii. Hebu tuulizane watu wazima, mtoto yule ataipenda nyumba gani? Anatoka mwako anaenda kwa jirani, unaanza kugomba. Wewe nikikuona kule mikwaju utampiga mpaka mtoboe. Hizi ni tabia zake. Kwa nini Muhammad ibn Abdullah anatuambia jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wal bughd man asaa ilaiha, nyoyo za mwanadamu zimeumbwa kukipenda kile ambacho kinazifanyia ihsan na kukichukia kile ambacho kinafanyia waovu. Mtoto anaanza kujenga urafiki na nyumba ya jirani kwa mambo yafuatayo. Ima nyumba yake au nyumbani mwao mna tabia ya magomvi baba na mama. Baba akatoka kazini akiingia tu ngumi, mtoto anamwathiri. Unapomwathiri anahisia, anatoka nyumbani kwenda kwa jirani. Katika mapishi yenu kila siku mna mapishi yale yale ambayo hayatambulikani, anatoka. Katika matumizi yako, baba ni hichi, unaanza kukemea. Baba fanya hivi, fanya hivi, unaanza kumkemea. Anakukimbia mtoto, anaenda kujenga mujtama na marafiki. Toka mama, toka baba, nje ya mlango wako, mwangalie mtoto kafuatana na rafiki gani. Je, mtoto yule ambaye kafuatana naye wazazi wake wana tabia njema? Mtoto yule anaofuatana nao family yao iko vizuri? Hapo utaanza kumpata mtoto na tabia ambazo hazimo nyumbani. Kwa kuonesha wazi katika malezi haya, baba na mama lazima watulie ndani ya ndoa yao. Lakini ikiwa ndoa yao kila siku ina magomvi, mtoto yule anatoka nyumbani kwenda kuchukua tabia nyingine, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuumbia mke, mwanamke kaitwa ndani ya sheria kwa majina mawili. Mwanamke kaitwa zauja, mwanamke akaitwa mraa. Mwanamke anapata jina la zauja anapochukua sifa zipungua tano. Kwanza, inapokuwa ndoa yao ina mahaba, manake ina mapenzi ndani ya ndoa yao, hapa Mwenyezi Mungu anamzalia mwanamke kuitwa zauja. Na la pili, ikiwa wanalingana kitabia, basi Mwenyezi Mungu analiweka jina la zauja. La tatu, ikiwa ndani ya ndoa yao mnapatikana huruma, basi wanaitwa zauja. La nne, ikiwa ndani ya ndoa yao mnapatikana kizazi, wanaitwa zauja. Ukimwangalia Nuh alayhi salatu wassalam, mke wake ni kafir. Mwenyezi Mungu anatuambia daraba Allah mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuh. Mwenyezi Mungu hajamwita mke wa Nabii Allah Nuh nani? Zauja, kakosa sifa, amemwita mraa. Nabii Allah Ibrahim ilikuwa kipindi kikubwa hana kizazi, mke wake kaitwa mraa. Firaun alayhi lana, Bibi Asia ilikuwa anatofautiana kitu gani? Dini, kutofautiana dini. Mwenyezi Mungu akatwambia vile vile, wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Firaun. Tuangalie hapa sasa, wanandoa, unaoa, unaolewa. Je, wewe mume ni zauji? Wewe mke ni zauja? Pakiwa na sifa hiyo, kinachokuja huku tayari kitaanza kufuata tabia.
Kuingia nyumbani, baba mama amekaa na watoto wake, anaanza kuwafundisha, ya baba, hichi unakiona cha nani? Ah, hichi ni changu. Ukikichukua wewe utakumefanya nini? Nimekiba. Kuiba haramu, eh? Mtoto anaathirika, na ndio maana unakutia wazee wetu makaka zetu kuanzia miaka 50 kwenda juu, mbona anazifahamu halali na haramu? Kuanzia 30 kuja chini, mbona hatuzifahamu halali na haramu? Kwa sababu sasa hivi wazazi wengi hawana taratibu ya kuweka watoto wao kuwafundisha. Zile pauka pakawa za magharibi za wakati gani hamna mitaani. Baba unachukua mapembe unampiga mtoto, katoka nyumbani, mna TV,